Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Pinisi Foya, mimi ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana, amenitetea mambo mengi. Kipindi askofu alivyosema tu nguzo zikisimama tu na maisha yatasimama.
Ndio.
Kweli NIMEMUONA Mungu kupitia hapo. Tumepita kwenye wakati mgumu, mume wangu alikuwa anaenda porini, akirudi hela zote zinaishia njiani. Akinipa 80,000 ya matumizi, mimi naona ni hela nyingi sana. Walivyosema ujenzi mara ya kwanza nikaja na mume wangu alikuwa porini. Alivyorudi tu akanipigia simu. Kaniambia Mama G njoo mjini. Nilivyoenda mjini akanikabidhi hela, nikamshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu sana. Tukaenda nyumbani nikahesabu ile hela, tulikuwa hatuna kiti cha kukalia cha thamani kabisa, na mume wangu ni fundi lakini hatuna kiti. Mpaka watoto wangu wanasema mama, tunaogopa hata kuleta marafiki zetu hapa nyumbani, mazingira yetu jinsi yalivyo hivi. Yaani yule baba akasema tutengeneze sofa, tumetengeneza sofa vizuri, tukamshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Amen.
Yaani mpaka watoto wangu wameona furaha sasa hivi, hata akitoka shule anakuja na rafiki yake anasema Dorini, nyumbani kwenu kumbe ni kuzuri hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na ni Mungu alivyonitendea hivyo kweli nikatoa sadaka ya shukrani, lakini Mungu alivyotutendea.
Ndio.
Yaani baba alikuwa akija tu akiona ile kalenda ya Sumbe anasema mtu ule mtu pale, mtu ule mtu. Yaani baada ile kuja tu kuja kufanya ile kazi ya kanisani, ananiambia Mama Jembo njoo tuangalie kwenye simu. Kuangalia amemfungua Sumbe, ananiambia tukae hapa tusikilize. Iko siku tu na mimi nitaokoka tu. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu. Lakini pia baada ya kututendea hilo, wapelelezi walikuja sana kwenye ulimwengu wa roho. Wanasema watu wametoa pila wamefanya kitu kama hichi. Hao watu wasingestahili. Akachukua watoto kwenye ulimwengu wa roho wanapelelezwa, lakini hakuna mtoto hata mmoja aliyetoa siri. Nikamshukuru Mungu kupitia hilo kweli. Mungu ametutendea.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Amen.